Karibu Tuzo Online.
Awali ilikuwa ni tetesi, lakini sasa hivi ni kwamba kila kitu klabu ya Simba imeamua kukiweka hadharani. Klabu ya Simba imeweza kutoa taarifa kwa umma, taarifa ambayo ni kama hii ninayokusomea hapa. Klabu ya Simba imeridhia ombi la aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa la kuachana na Simba kuanzia leo tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Baada ya tathmini na majadiliano ya kina, pande zote zimefikiana kwa mujibu wa mkataba na manufaa ya wote. Kutokana na hatua hiyo, aliyekuwa kocha msaidizi Thierry Hitimana ndiye atakuwa kocha mkuu wa Simba katika kipindi hiki cha mpito, akisaidiwa na Selemani Matola. Aidha, klabu pia imefanya mabadiliko madogo katika benchi la ufundi kwa kusitisha mikataba ya aliyekuwa kocha wa makipa Milton Nionev na kocha wa viungo Adel Zrane. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Gomez na wenzake kwa mafanikio aliyopata katika kipindi walichoitumikia Simba na kuwatakia heri katika majukumu yao mengine huko waendako. Simba nguvu moja, taarifa ambayo imetolewa na management ya Simba tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 na kuposti katika mitandao yao yote ya kijamii. Gomez anaondoka baada ya mabosi wa klabu hiyo kutofurahishwa na mwenendo wa klabu ya Simba, lakini kubwa ni matokeo ambayo ameyapata katika ligi ya mabingwa Afrika, wakitolewa kwa sare ya mabao 3-3 na Jwaneng ambao wakapata mtaji wa bao la ugenini na kuendelea. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani kwa maamuzi haya ambayo management ya klabu ya Simba imeweza kuchukua ni sahihi na ni kwa muda mwafaka? Kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa, lakini pia kutuachia comment yako hapo chini kwenye comment section, ila pia kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.